Hii ni Mtoro TV.
Mtume akasema na siku ya Kiyama ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka saa maalum ambayo ukiomba dua yako ni mustajabu. Nayo ni nini? Wanachuoni wengi sana, lakini sahabiyun jalil Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi radhiyallahu anhu, nikiishia kwenye jina hili wengi hawezi kumjua, lakini ni Abu Huraira, akasema fa ashara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam yuqalliluha au yukhaffifuha. Mtume aliashiria kwamba muda ambao dua ni mustajabu ni muda ambao unakwenda mwishoni mwishoni. Kwa ndio maana utawakuta salafu salih, watu wema waliopita, masahaba pamoja na matabi na matabi tabi, ilipokuwa ikifika siku ya Ijumaa, basi wao walichokuwa wanakifanya ni nini? Baada ya salatu al-asri Ijumaa, anakaa msikitini kwenye zawia, kwenye kona, au anakaa faragha peke yake, haondoki pale, anaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu mpaka jua linazama, kwa sababu sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahiha, anasema la yuwafihi sa'atun la yuwafiquha abdun muslim yusalli wa fi riwaya yad'u illa a'tahu Allahu iyyah. Hiyo siku ya Ijumaa ambayo ni baada ya salatu al-asr, kuna saa Allah ameweka saa moja. Kama Muislamu ataipata ile saa, anamuomba Mwenyezi Mungu shida yake, jambo lake, dhiki yake, matatizo yake, Allah atampa. Na wiki iliyopita niliwasisitiza hapa katika msikiti wa Mwenye Mkuu, niliwaambia mkae jamani, mkae faragha, sawa, mkae faragha. Usione watu wanakuangalia umenyanyua mikono, achana nao, zungumza na Allah, sema na Allah, mbembeleze Allah, mdhalilikie Allah, mlalamikie Allah shida zako katika nafsi yako, kiri madhambi yako, taja makosa yako na mwambie ya Rabbi, mimi nina dhambi, mimi nina hivi, lakini naleta toba, nimetubu ya Rabbi, na shida yangu na dhiki yangu na jambo langu, ya Rabbi nauguliwa, ya Rabbi nauguza, ya Rabbi na afya njema, lakini kazi zangu haziendi vizuri, ya Rabbi kuna hili, ya Rabbi kuna mtu kanidhulumu, ya Rabbi kuna mtu kanionea, ya Rabbi kuna mtu, basi kuna watu. Muombe Mwenyezi Mungu mpaka jua linazama. Mtume anasema la yuwafiquha abdul muslim illa a'tahu Allahu iyyah. La yuwafiquha bimaana la yusadifuha, kwamba ikiwa atasadifu ameipata ile saa na ni ndani ya saa moja. Chukua mfano, umeanza kukaa msikitini kuanzia saa 11 na kasorobo, unapiga dua, unapiga dua, unaomba, unaomba, unaomba mpaka 11 na nusu au 11 na robo, umepata kama dakika 30, umepata nusu saa hiyo. Ama unaweza ukaja mpaka 12 kasorobo, tayari Mwenyezi Mungu anaweza akakupa siku hiyo hiyo, akakupa siku ambayo ushasahau, ukaona kuna jambo lako limekaa sawa sawa, mambo yamekaa vizuri, ushasahau. Hii ndio kazi yake Mwenyezi Mungu. Anaweza akakujibu pale pale ama akakujibu kwa njia nyingine. Tunachotakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alishatoa ofa ya kudumu, uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Sawa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna yawmal fasli, hakika siku ya hukumu, siku ya Kiyama, kana miqata, imewekewa muda maalum. Qurtubi rahimahullah akasema ay waqtan wa mi'adan lil awwalina wal akhirin, ni muda ambao Allah ameuweka, ndiyo siku ambayo wataonekana viumbe waliotangulia kabla yetu sisi na watakaokuwa mwisho kabisa siku ya Kiyama, siku ya mwisho ya dunia, wote watakusanywa hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna yawmal fasli kana miqata, Qurtubi akasema wasummiya yawmal fasl, imeitwa hii ni yawmul fasl Kwa nini? Lianna Allaha ta'ala yafsilu fihi baina khalqihi, kwa sababu ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu atahukumu kati ya waja wake. Hiyo ndio siku ambayo Allah atahukumu kati ya waja wake. Mimi na wewe, mimi ni shekhe wako, unaniona hapa kamera kwenye YouTube nitaonekana, sijui kwenye Instagram, sijui kwa wapi, lakini siku hiyo nitahukumiwa kwa matendo yangu mimi. Ni mabaya niliyafanya mwenyewe kwa raha zangu na jeuri yangu, kumpuuza Allah waliyadhu billah, na kumpuuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa matendo yangu mema Allah atanihukumu, la si atahukumu. Inna yawmal fasli kana miqata. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi hapa anaieleza kuhusu hiyo kwamba kana miqata. Hadithi anaisimulia Abu Barza, Abu Barza ambayo jina lake Bira'in thumma Zai, jina lake ni Nadla ibn Ubaid al-Aslami radiyallahu anhu. Mtume anasema la tazulu qadama abdin yawma al-qiyama, hautaondoka mguu wa mtu yoyote siku ya Kiyama, yani pale ulipofufuliwa unakwenda kuhukumiwa mbele ya Allah, hata yusala, mpaka uulizwe maswali yafuatayo. Wewe ni Mwafrika, ni mzungu, ni Mwarabu, ni star, ni mchezaji, ni CEO, sijui ni shekhe, utakuwa wa mkoa, wa wilaya, wa kata, sijui ni imamu, sijui ni mfalme, sijui ni waziri, ni raisi, sijui ni bodyguard, sijui ni askari, ni daktari, ni specialisti, ni mtu wa IT. Hataondoka mpaka aulizwe maswali yafuatayo. Swali la kwanza, an umrihi fima afnahu, ataulizwa umri wako tangu ulipovunja ungo, dada wewe, mama wewe, shosti wewe, kijana wewe wa kiume, tangu ulipobaligh, sharobaro wewe, ulipokuwa ni mtu wa star, una viewers, ulifanya vitu vya ajabu ajabu. Un umrihi, ataulizwa umri wake, fima afna, ameutumia katika nini? Swali la kwanza, wallahi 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 tutaulizwa. Swali la pili, wa an amalihi fima faala, ataulizwa matendo yake ameyafanyia nini, matendo mema au mabaya, ataulizwa, ataonyeshwa. Swali la tatu, wa an malihi, swali la tatu ataulizwa kuhusu mali yake. Sasa mali ina A na B. Mmenisikia jamani? Mali yako, majumba yako, biashara zako, kazi zako, akaunti zako, sawa? Ni Muislamu unaulizwa, au makafiri kama kawaida, khalidina fiha. Makafiri moja kwa moja wakitoka pale ni kwenda moja kwa moja, lakini hata kafiri atakwenda kuhukumiwa. Inawezekana alidhulumiwa pamoja na kutokuwa Muislamu, Allah atampa haki yake, hata kama haitomtosha kumpeleka peponi, lakini hata kafiri atapewa haki yake. Aliyekuwa naabudu mbuzi, ng'ombe, sijui alikuwa nini, atapewa haki yake. Baada ya hapo ndio apelekwe motoni. Sasa mali ina A na B, ni swali la tatu. Wa an mali, ataulizwa kuhusu mali yake, fima afna, yani wa an mali, ataulizwa mali yake, a min aina iktasabahu, ameichuma kwa mali kwa njia gani? A, mali yake ameichuma kwa njia gani? Halali, haramu? Alikaba, alidhulumu, alidanganya, ataulizwa. Aliwanyang'anya watu, aliandika hati potofu, alinyang'anya ardhi za watu, alikula mirathi ya watu, alikula mafao ya watu, alikula mali za watoto yatima, alikula mali za watu, za wafanyakazi wake, wastafu, ataulizwa. A. B, wa fima anfaqahu, hii mali aliyoichuma aliitoa katika njia gani? Wa fima anfaqahu, mali aliyoichuma ameitoa katika njia gani? Je, alijenga majumba ya Mwenyezi Mungu, misikiti? Alichimba visima pale ambapo alipopewa taarifa kuna pahala watu wanahitaji maji?
Ulichimba kisima? Je, ulijenga madrasa pahala ambapo yanasomwa maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'an? Panasomwa Qur'an, wewe ukasikia kuna madrasa iko mbaya, iko vibaya, ukaenda ukajenga, wanafunzi na mwalimu wao wanasoma Qur'an pahala pazuri, umeme unaonekana, feni zipo, mazulia au viti, sawa, sehemu ya washroom, sehemu ya choo, sehemu ya sijui ya kutawadhia. Je, umeitumia katika njia gani? Je, uliangalia misikiti? Uliangalia kheri yoyote? Wafima anfaqa, uliwaangalia maimamu waliokuwa na dhiki ambao hakuna anayejua thamani yao? Uliwaangalia waadhini maisha yao mabaya? Uliwaangalia wafanya usafi wa msikiti? Uliwaangalia walimu wa Qur'ani? Haya yote utaulizwa siku ya Kiyama.
Hii ni Mtoro TV.